Karibu tena, na leo nimekuletea uchambuzi wa kwa nini wanawake wameanza kuvaa suruali na ilikuwa lini na kwa nini wasivae suruali kabisa, kwa sababu suruali ni nguo ya kiume, ni nguo za kiume in general kama tunavyojua. Wanawake wameanzaga kuvaa suruali mlikuwa mnamo mwaka 1851 ndipo mwanamke wa kwanza alianzaga kuvaa suruali ambayo ilikuwa ya aina ya gauni, ambaye alikuwa anaitwa Elizabeth. Elizabeth ndiye mwanamke wa kwanza kuvaa hiyo suruali, alivaa kama fashion, lakini ilikuwa aina ya gauni juu, chini ilikuwa ni kisuruali ambacho kilikuwa kikubwa ambacho yeye alitumia kama fashion. Baada ya hapo system kama hiyo ikakuwa inaenda ina trend kidogo kidogo, lakini wakati kabisa ambao wanawake wengi sasa walianzaga kuvaa suruali ni kipindi cha vita ya kwanza, yani World War One, ambapo wanaume wengi ambao walikuwa wanafanya makazi kusaidia familia zao walikuja kuchukuliwa waende kupambana vita, na kipindi hicho wanawake walikuwa wanafanya kazi za kawaida. Ikabidi wanawake sasa waanze kwenda kwenye makazi kutafuta hela na wao. Sasa kazi ambazo walienda kufanya ziliwalazimisha wakuwe wanavaa suruali, yani suruali zilikubalika kipindi hicho kwa wanawake kwa sababu ya nini? Ya makazi ambayo walikuwa wanaenda kufanya. Kwa hiyo ujue chanzo cha wanawake kuvaa suruali sana sana kipindi hicho cha zamani ilikuwa ni kwa sababu ya kutafuta hela, yani kwenda kazini ndiko walikokuwa wanavaa suruali, na sehemu za private, sehemu ambazo hauwezi ukamuona kabisa, kwa sababu walijuaga suruali sio nguo ya kike, ni suruali ni nguo ya kiume. Lakini ukiangalia sasa hivi swala la suruali kuvaliwa na wanawake limetrend kabisa dunia nzima. Tunaona kila mtu anavaa, inakuwa kama fashion, zinabadilishwa, zinaandikwa hizi ni za kike, lakini kiuhalisia suruali sio nguo ya kike, sio nguo ya kike, ni nguo ya kiume. Suruali ni nguo ambayo wamedesign kiume kabisa. Ukiangalia hata mwanaume akivaa suruali anavyoonekanaga, lakini sasa hivi wanawake wanajibana, hatuwezi tukasema. Lakini kama wewe ni dada, ujue suruali asilia yake ilikuwa inavaliwa kazini. Kulikuwa sababu wanawake walivaa suruali, na ilikuwa ni sababu ya makazi tu, sio kwa sababu za kupendeza. Kwa sababu ukiangalia kwa undani sana, mwanamke huwa hapendezi na suruali. Mwanamke huwa anapendeza na gauni na nguo zao ambazo sisi tunazijuaga. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke ujue ukivaa suruali hautopendeza. Mimi nishakwambia na inaonekanaga bayana. Mnajitahidi kujiforce eti mtapendeza na suruali, lakini suruali haipendezi mwanamke, never ever. Utakufa, utaangalia, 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 lakini hautoona mvuto wowote kwa mwanamke aliyovaa suruali zaidi ya wale mapepe mapepe na wanawake ambao hawajielewi. Kwa hiyo kama wewe ni dada unajielewa, basi usivae suruali, kwa sababu suruali ni nguo ya kiume. Tafuta nguo za kike uvae, achana na suruali. Na hizo ndizo sababu nilizokuambia hapo, wanawake wameanza kuvaa suruali, lakini sio sababu ambayo iliwafanya wakuwa wanavaa suruali hadharani, makanisani, manyumbani na kuona kama suruali ni fashion. Kwa hiyo suruali sio fashion, suruali ni nguo ambayo wanawake wametumia kutokana na nini? Na kazi na